Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wakazi wa jiji la Tanga, tuna sababu kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndiye muumbaji wa kila kitu. Uhai wetu, usalama wetu, maisha yetu yako mikononi kwa Mwenyezi Mungu. Na tuna haki ya kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wale wote watakaofuata mwenendo wa bwana mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. Jambo la pili ni washukuru wakazi wa Tanga, na jambo la tatu ni mshukuru OCD wa polisi anayetoa kibali cha kufanya mikusanyiko ya amani ya kumtangaza Mungu. OCD ambaye imani yake ni Mkristo, lakini ametupa kibali ili tutangaze dini zetu. Ni jambo la kumshukuru sana na tumuombeeni sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amjalie aione haki na aifate. Na nimshukuru dada yetu ambaye ni afisa utamaduni, ambaye kazi yake kubwa ni kutoa vibali kwa ajili ya uwanja. Nimetakwa na mwenyekiti Mbogo niseme kidogo, lakini muda unakimbia, nitasema kwa uchache sana ili nimpokee kaka yangu mchungaji. Yeye ni mchungaji, labda nichukue nafasi kujitambulisha kwako. Mimi kwa sasa naitwa ex pastor, lakini zamani nilikuwa pastor kama wewe, na nimesoma pale Bigabilo, chuo cha Biblia pale Kigoma kule. Nimemaliza masomo yangu, nilikwenda Zanzibar kufanya kazi ya kanisa nikiwa na Askofu Obed Minani, na tumeifanya sana sana kule Zanzibar, lakini nilisilimu kwa hiari yangu. Sasa theology nimeisoma vizuri sana. Najua Waislamu hapa kuna kitu kimoja ambacho hata baadhi ya wezekana ya Waislamu wanacho. Watu wengi wanafikiri kujua kusoma Qur'ani kwa matini ya Kiarabu tayari amejua dini. Haya lazima tuelezane ukweli. Kuna mtu mfano wale watoto Bwana Mbogo wanaojaa pale stadium kwa Sheikh Kishki wanafanya mashindano ya Qur'ani. Wale watoto wanajua kuisoma Qur'ani vizuri, lakini watu kana wale watoto wanajua dini. Wale watoto bado. Huyu mtoto tukimchukua kama ni Muislamu, tukimpa juzuama anasoma, lakini ukimuuliza masuala ya dini mtoto hajui. Na hata katika elimu tunazosoma shule, sio kila anayemaliza degree ya chuo kikuu atakuwa na ufahamu wa mambo yote. Hapana. Kama umegraduate kwenye mambo ya uchumi, utakuwa na uchumi tu, na huo ni uchumi wa namna gani? Uchumi wa kilimo au uchumi wa biashara au uchumi kwa aina nyingi. Kwa hiyo si kila aliyesoma chuo kikuu atakuwa na ufahamu wa kila jambo. La. Naanza hivyo ili nimwambie kaka yangu huyu. Amekuja hapa anasema, anamkosoa Mwalimu Mbogo, anasema Yesu Mungu kwa sababu ya Isaya 6:9-6. Lakini ukirudi katika Injili ya Yesu ndani ya Biblia, Yesu mwenyewe au Injili yenyewe katika Luka 2 mstari wa 21 inasema, zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Sinaeleweka lugha ndugu zangu Waislamu? Biblia sio mimi. Inasema Luka 2 mstari wa 21, zilipotimia siku 8, Yesu alipozaliwa akafikisha siku 8, anasema wakamtahiri. Baada ya kumtahiri wakamwita jina Yesu. Sasa elimu, tunaposema elimu sio kujua kusoma na kuandika. Elimu ni uwezo wa kufikiri. Na ndio maana huwezi ukasoma elimu ya chuo kikuu bila kupewa muda wa kufanya research. Research ule ndio utafiti, wanapima kiwango cha uwezo wako. Kwa elimu ya darasa la 5, Mungu anaweza katailiwa na watu waliowaumba. Bwana Mbogo, inawezekana? Watu wakakaa shule wakapanga wenyewe, jamani, Mungu najua hajatailiwa leo siku ya 8, wakatafuta wembe, mleteni hii.
Haya, mvue nepi Mungu kata. Nani wa kuweza kumkata Mungu? Haiwezekani, never. Haiwezekani, haiwezekani. Ikiwa tu mkuu wa mkoa akija hapa, watu wote tunampisha kwa nidhamu ya kuogopa kwamba huyu ni mkuu wa mkoa, ana mamlaka ya kidola. Itakuwa leo Mungu utamsogelea umvue nepu mtairi? Haiwezekani. Kwa hapa ndipo tunaanza kuona kwamba unaweza ukasoma, lakini ulichokisoma hujakielewa. Shida ya kwanza inaanzia hapo, na ndio maana nimemwomba mtumishi wa Mungu ambaye amesema yeye ni mtumishi mchungaji afanye subira kidogo, nimpe kidogo cha chandu ili tukubaliane naye kesho aje akiwa na Biblia yake amejiandaa. Au mnasemaje Waislamu? Aje asije? Aje? Aya, lakini tunachotaka ni amani, na nakuhakikishia mchungaji, Waislamu hao wote ni watu wa amani. Wallahi, mtu asikudanganye kwamba kazi ya Waislamu ni kuua Wakristo. Muongo. Anataka kuwachonganisha Waislamu na Wakristo. Wamekodi meza Waislamu hawa, wamekodi maiki, maspika na kiti, wamekupa mchungaji wangu starehe. Haya, ugomvi uko wapi? Bado maji ya kunywa. Mleteni maji ya kunywa mchungaji, nitalipa mimi. Sheikh kamletee. Ndio amesema na maji ya kunywa. Kamletee tena, mletee maji ya Kilimanjaro.
Takbir!
Allahu akbar. Mletee maji ya Kilimanjaro. Mungu anatutaka sisi. Wakija hawa tuwape ngapi ngapi mwalimu? Soma 9:6 Qur'an. Sikilizeni Mungu anavyosema.
Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 9 sura Tauba aya ya 6 anasema, na kama mmoja wa washirikina akikuomba umlinde
Ndio. Aha. Kama mmoja wa washirikina, washirikina ni wale wanaitikadi Mungu hana uwezo, kuna mwingu mengine mengine. Sasa mshirikina huyo akija akikuomba we Muislamu uliamini, Bwana naomba unilinde, nipe hifadhi,
ili asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikilize maneno ya Mungu na ya mtume, basi mlindeni
basi mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu.
asikie maneno ya Mungu.
Kisha akitoyakubali usimlazimishe
Asipokubali usimlazimishe, wala msimzuru huyu mchungaji wa watu,
wala usimdhuru, bali mfikishe mahala pake pa amani,
bali mpeni amani na mfikishe kwa amani huyu Mkristo. Na
kama hataki kufuata Uislamu.
kama hataki kufuata Uislamu,
Na haya ni kwa ajili ya kuwa hao ni watu wasiojua.
basi Mungu anajua maskini, anawahurumia Wakristo, anasema hawa hawajui, wapeni hifadhi nyinyi Waislamu, acheni kuwatishia maisha hawa, mnapata dhambi. Wallahi unapata dhambi ukimtishia maisha huyu Mkristo, mpe hifadhi. Kwa hiyo brother, karibu sana, nakupa tulia, tukoja uje unywe maji alafu mwili utulie, tukupe maiki. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii ndio hali halisi. Sasa basi, nataka nizungumze kidogo, na naomba walioko mbali na ng'ambo ya barabara tuingie ndani. Ndugu zangu Waislamu, leo nataka nikupeni siri moja kidogo. Miaka 20 iliyopita nilikuwa Tanga, tukawa tumepotezana. Miaka miwili iliyopita nilikuwa nje na ziara ya kidini. Isikilize upate faida. Katika ziara ya kidini nilikwenda kufanya ziara ya Afrika, na baada ya Afrika nilikwenda Middle East. Middle East inamaanisha ni mataifa ya Kiarabu duniani. Afrika nilikuwa Kenya, nilikuwa Uganda, nikaenda Djibouti, nikaenda Ethiopia, nikaenda Somalia. Ninapoitaja Somalia usifikiri ni nchi ya mchezo. Nimekuwa Mogadisho, nikaenda Somaliland Hargeisa, nikaenda Berbera, nikaenda Bosaso, nikaenda Galgao, nikaenda mji unaitwa Sheikh, nikaenda Venezuela. Nimeizunguka Somalia yote. Nikiwa katika kuzunguka Somalia, Nilijikuta nimepigwa ambush, niko katikati ya Al-Shababi. Wakaniziwia, wakasema tumekamata jasusi la Kenya na hukumu ya jasusi anatakiwa kuuawa. Wakakaa shula, wakasema tumweke korokoroni kwanza, yani lock up. Tukisha kubaliana mtu huyu akatwe kichwa. Tulikuwa wawili na mwenzangu ambaye yeye alikuwa ni Msomali wa Kenya. Wakatuweka lock up siku kadhaa, na baadaye wakatutoa wakatuweka mahabusu ya ndani ya msikiti. Na kuelezeni kwa roho safi, na Waislamu wa Tanzania huwa nawahurumia sana wanaposhindwa kutangaza dini. Tanzania nchi ambayo ni ya amani, unakwenda unakotaka, unasema unalotaka. Tanzania ambayo Mkristo kama huyu anakaa na Waislamu wamemzunguka, hakuna madhara yoyote. Wallahi billahi, kama ni Somalia huyu bwana, siku nyingi kichwa kipo. Hatuombi hayo mambo yaje Tanzania, kwa sababu ni mambo ya hovyo sana. Tumefanya majadiliano, tumekubaliana, bwana Mwaipopo, wewe ni jasusi. Kwa hiyo hakuna maelezo tulichofikiana, unakwenda kambi ya pili. Ukifika kambi ya pili, wewe tunakuchinja siku ya Ijumaa baada ya mshuko wa Ijumaa. Hebu jifikirie wewe, umeshaambiwa unachinjwa, alafu unaletewa chakula ule, utakula? Ajiulize tu wangu, utakula kaka? Hakikulika chakula. Tukatolewa pale tukapeleka mji wa pili. Ule mji unaitwa Kulinjelel. Huo mji nimekuta kila nyumba una tundu la risasi. Kila unayekutana naye ana SMG au AK kaweka begani. Tukaambiwa mndalala msikitini, kesho mtaonana na Amiri Limuminina. Asubuhi tumeamka, akaja amiri ili atoe fatwa na kutujua kwamba sisi je, tunastahili kuuawa au tuachiwe. Wallahi, tukiwa ndani ya msikiti saa 7 usiku, mwenzangu amekaa analia, mimi nimekaa namwangalia. Simu sina, uwezo wa kutoka kukimbia hamna, unakotoka ukujui, ulipofikishwa umepoteza mwelekeo. Nikamwambia ndugu yangu, hapa usilie, naomba usimame tu, tunasali raka mbili kila baada ya dakika moja, ili hao Alshababu walioko nje waone wamekamata wacha Mungu kweli kweli, wasituue. Hazikuwa raka mbili za ucha Mungu, zilikuwa raka mbili za hofu, uoga shembogo. Na tulifanya tukio hilo. Ilivyofika alfajiri, waliingia wenyewe wakatuangalia, wakamwambia mwenzangu salisha, wanataka wamsikie anavyosoma Qur'an. Nikamwambia kwa Kiswahili, shekhe kasome Qur'ani kama Sudeshi, yawezekana wakatulumia Qur'ani kuisoma kwa ufasaha. Alipomaliza kusalisha, tumemaliza dua, wakasema piga pingu huyu na huyu, ingiza kwenye gari. Nikauliza, mnatupeleka kweli? Wakasema mnaondoka tu, twendeni kwa Amiri Muminina. Tukaenda paka kwa amiri wao. Amiri wao amevaa zile Pakistani, chini amekula yeboyebo, hapa amevaa bulletproof, alafu ameweka magazini za AK hapa tatu, alafu ana kilembe anaonekana macho, alafu hapa begani ana AK, hapa ana bunduki bastola, hapa ana kisu. Alafu akanita mimi, wewe kuja. Alafu alikuwa amevaa koti jacket la kijeshi. Akaniambia hapa na kuhoji kwa haraka tu, nataka uniambie mawili, usilete mzaha hapa, utaumia, utapoteza maisha. Wewe kafiri au Muislamu? Nikamwambia mimi Muislamu. Akaniambia kama Muislamu soma surati Fatiha, unasali vipi? Nikaisoma. Wakati naimaliza Qur'ani kuisoma, kuna mtoto alikuwa amekaa pembeni, ameikamata SMG ameelekeza kwangu. Mtoto mdogo kama miaka 14 15. Yule mtoto akasema kwa Kisomali, shekhe, huyu unayemhoji mimi namjua. Uliponituma boda ya Kenya na Somalia kwenda kuangalia makafiri wanapovuka, huyu nilimwona amevaa uniform za jeshi la Kenya. Huyu ni jeshi kabisa, wala usipate tabu. Yule mwenzangu anajua Kisomali, akaja mbio akanambia, bwana Mwaipopo, tumekwisha. Mtoto anathibitisha wewe ni askari jeshi wa Kenya.
Nikamwambia hebu muulize kwa Kisomali, huyu mtoto anayesema mimi kweli ni jeshi wa Kenya, apewe msaafu ape? Yule mtoto akaulizwa akasema, wallahi naapa huyu ni jeshi. Mtoto anataka mimi nikatwe kichwa. Mimi alipothibitisha ni jeshi, nikaona kama uso wote kama wingu jeusi linakuja, naona kama sakarati mauti inakuja, nikaanza kupumua haraka haraka. Wallahi nikaona miguu yote inagonga, nikataka kukaa chini, akaniambia simama. Yule kiongozi wao akasema tulia, tutamjua tu huyu kafiri mkubwa huyu. Mimi kafiri? Akaniambia vua kanzu, nilikuwa nimevaa kanzu. Vua t-shirt ya ndani, nikavua. Akanikagua mikono yangu humu, akanikagua humu, akaniangalia mwili, kifua, akasema tembea hapo paka pale. Nikatembea, akaambia rudi, nikarudi. Wallahi akasema huyu sio askari, ni wale Waislamu dhaifu wanaolala msikitini, kaa hapo. Nikasema alhamdulillah, nimenusurika. Na yasema haya, kuna baadhi ya watu wanafikiri dini ni kitu cha mzaha, na tunafikiri Waislamu kupata amani hii kwamba sisi labda Mungu ametupenda sana. Tumshukuruni Mungu kuwa Watanzania kuishi nchi yenye amani, yenye makabila tele na dini tele, lakini tuna uvumilivu wa kuvumiliana kimisingi ya dini na kikabila. Na nataka nimalize niseme hivi, Waislamu wa Tanzania, kwa Mungu kesho hatutoki. Wallahi wa billahi wa tallahi, hatutoki nchi mpaka tubadilike. Kama tukubadilika hatutoki, Bwana Mbogo. Tanzania ni nchi iko huru, haina vita. Ukitoka hapa nenda, kama unaenda Pangani hapa katikati, unaweza ukasema hivi kweli hawa ni Waislamu au ni wafuasi tu wa Uislamu? Kuna Uislamu na ufuasi. Ukiwa wewe mfuasi unafatafata tu basi, lakini hujui kinachoendelea. Ni sana kusema mimi mshabiki wa Yanga au mfuasi wa Yanga. Wewe sio mchezaji wa Yanga, wewe ni mfuasi tu. Wewe sio mchezaji wa Simba, wewe ni mfuasi wa Simba. Watu wako Zanzibar kule unashangilia hapa Tanga. Kwa hiyo wewe ni mfuasi tu. Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye dini. Kwenye dini hutakiwi kuwa mfuasi, inapaswa uwe Muislamu. Sasa Waislamu tumekwama kwenye kutangaza dini. Nimalize na tukio moja hapa, ndio nataka nimalize, na naomba watu wengi wasogee ndani kidogo. Wallahi nakupeni faida ambayo hujawahi kuiona. Nilikuwa Warabuni, nilikuwa nimekwenda Omani, nikatoka Omani nikaenda Saudi Arabia, tulikaa pale wiki mbili, tukaenda Kuwaiti. Nikiwa Omani nilikuwa nikizunguka ile Arab country. Nilikwenda mji mmoja unaitwa Salala kwenda kuona kaburi la Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam. Na hapa ndio nataka nikuelezeni, Waislamu wengi sana tunasoma dini lakini hatujishughulishi na dini. Yaani hatushughulishi na dini. Hawa Wakristo hawa, huyu namuonesha mkono ndugu yangu katika ubinadamu, ni watu wenye maarifa sana, na maarifa ya hawa yote yanatoka kwenye kitabu hiki cha Qur'ani. Wallahi billahi tallahi, hakuna Mkristo anaweza kuwa na maarifa nje na hiki kitabu na akafanikisha. Huyu wanasoma hawa elimu, mimi nimesoma na uwezo mkubwa sana wa kuchezea watu akili, tena uwezo mkubwa. Na kama ningebaki kwenye uchungaji mpaka leo, maisha yangu mimi yasingekuwa ya kuhubiri kwenye vumbi hapa. Yaani nazungumza ukweli, sio kwamba najiinua nionekane mimi bwana mkubwa katika Uislamu. Hakuna ubwana ukubwa. Mbola katika dini ni anayemcha Mungu, na mcha Mungu anamjua ni Mungu. Ndio maana Waislamu tukifa, atakayeshona sanda yangu mimi, atakayeshona sanda ya rais, atakayeshona sanda ya waziri, atakayeshona sanda ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni mtu wa kawaida tu. Wala ishonwi sanda ya Mwaipopo labda na mashehe wakubwa, au sanda ya huyu huyu alikuwa rais ishonwe na mawaziri.
Maskini wa kawaida, wazee wakalia vigoda, ndio wanashona sanda yako wewe. Na sehemu ya kulala, mimi nitalala kwenye mwanandani, hata uwe rais mwanandani, awe waziri mwanandani. Hakuna tofauti katika Uislamu. Lakini nazungumza mantiki ya kweli. Ningekuwa kanisani mpaka leo, mimi nisingehubiri hapa kwenye vumbi. Lenki yangu ni watu wakubwa sana. Huwa nikiwaona mpaka nasema kweli Mungu anajua kumuongoza mja wake. Wameiva, wana malenji, wana malexazi. Niliwahi kutana naye mmoja, nilikuwa posta, akashuka kwa kibri, akaniangalia, akasema, mtumishi wa Mungu, habari yako? Ananiita bado mtumishi wa Mungu. Nikamwambia nashukuru kwa kuwa umekumbuka mimi ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia asante Bwana, nakushukuru. Akaniuliza unaishi wapi? Yeye anakaa Mbezi Beach. Wallahi bilahi. Nikamwambia mimi naishi Magomeni hapo jirani tuna Sheikh Yahya Hussein hapo Magomeni. Akacheka sana. Akaniambia nataka nikupe oda kidogo uje unitembelee nyumbani uzungumze na watoto wako, nina watoto 6. Nikamwambia nitakuja, lakini sikwenda. Sikwenda. Nataka niseme jambo moja ambalo Waislamu wengi linawaingiza pabaya na linaingiza chaka. Pale Dar es Salaam sisemi kwa kumchukia mchungaji. Nataka nikuelezeni leo siri ya wazi kabisa ili mjue. Dar es Salaam na Waislamu wengi wanabatizwa kwa mambo haya. Na katika nchi zinaongoza kubatizwa watu wake ni Kenya na Tanzania. Pale Mombasa mamia ya Waislamu shekhe wanabatizwa. Kuna pasta mmoja kwa Mombasa anawabatiza Waislamu kwa mambo haya mawili. Hapa Dar es Salaam kuna mchungaji yuko pale Kawe, Tanganyika Packers. Ni Mnyakyusa mwenzangu Mwamposa. Juzi amenitweet kwenye YouTube yangu. Mkristo mmoja anasema, wewe mbona unamchukia sana Mwamposa? Wallahi mimi simchukii Mwamposa. Na wala sina sababu ya kumchukia. Anayo haki ya kufanya anayoyafanya, ni haki yake, ni Mkristo. Lakini nazungumza ukweli. Ndugu zanguni, Mwamposa kwa siku moja, Jumapili moja, anaingiza karibuni milioni 80. Lakini wanaokwenda pale ni Waislamu na Wakristo. Hawalazimishi, wanaenda kwa hiari yao, wala hawatukani, wanaenda kufata maombezi mtumishi. Na wakienda kuombewa wanapewa mambo haya, mafuta ya upako na maji. Ukimuuliza Muislamu, hayo maji unayajua? Hajui. Hayo mafuta unayajua? Hajui. Nataka niwaambie Waislamu, hakuna mwanaume mbele ya maradhi, hakuna mwanaume mbele ya njaa duniani, hajapatikana mtu huyo. Narudia tena, hakuna mwanaume mbele ya njaa, hakuna mwanaume mbele ya maradhi, hayupo. Mtihani wa maradhi aliweza Ayubu alayhi salatu wasalam peke yake. Zaidi ya hapo kaka, hakuna. Ukiugua wewe au mimi, ukagonjeka ukawa kitandani, umeparalyze haja kubwa na ndogo hapo, na hela wewe huna, wallahi na hapa labda mkeo awe mcha Mungu, mcha Mungu kweli kweli, vinginevyo anaondoka anaenda kwao. Anakuambia sasa bwana, itabidi wewe urudi kwenu, mimi hali hapa naona imenishinda, tunalala njaa, hakuna chakula, hali ngumu, mimi wacha nirudi kwetu. Sasa mke wangu ukiondoka, atakwambia a, mimi narudi kwetu. Utakachosema wewe basi Mungu anakuona bwana. Mungu anamuona, ndio anaondoka huyo. Wewe unakufa kibudu. Tumeona familia ngapi zenye hela, ukiona mtoto ana hela, hata akiwa anavuta bangi, mzazi anamsifu anasema mwanangu Abdalla anavuta bangi, lakini bangi yake ya akili. Lakini nyinyi hamna lolote, mmekalia msikitini tu kwa sababu ana hela, anampa hela. Sasa pale Waislamu wanakwenda kuombewa na Mwamposa, leo ninafunguka na kuambieni ukweli, mabwana, wanapona watu.
Amina.
Wanapona. Na wanapona kwa ajili ya nini? Nisikilizeni. Mnajua hapana, wala hakuna jina la Yesu. Oh, hamjui. Na mimi nataka nikuonesheni, wallahi, kama wako watu wanaumwa hapa, nataka niwaponeshe. Hapa hapa. Tunajua. Tunajua. Tatizo ni watu Waislamu Tunaisoma Qur'ani lakini hatuifanyii kazi. Unaweza kumkuta shehe anakuambia bwana Qur'ani ina kila kitu. Sasa ina kila kitu shehe, hebu fanya basi. Lakini Qur'ani ina kila kitu. Sasa ufanyi. Sasa unatuambia si ina kila kitu wakati wewe ndio msome tumekuamini. Hufanyi. Anakuambia Qur'ani ina kila kitu. Ina uchumi, ina physics, ina agriculture, ina biology, ina chemistry, everything. Sasa fanya shekhe tunusurike hali mbaya. Bwana yetu tunamwachia Mungu. Wewe bwana uacha maneno yako shekhe. Unatuchelewesha. Hatima yake hawa wachungaji wanakuja kuiba perfect za Qur'ani, wanakwenda kukaa, wanarudisha kanisani, Waislamu wote wanaingizwa chako wanaenda kanisani. Lakini mwenye mamlaka hayo ni mashehe. Labda nieleze kitu kimoja. Mwamposa pale anawapa maji na huyu mchungaji hana. Angekuwa nayo asingekuwa hapa. Wallahi. Pale Mwamposa anawapa watu maji na mafuta ya upako. Haya ni maji gani mnajua shamba? Maji haya mimi nimefika. Watu wana maradhi ya kishetani. Watu wana maradhi ya kimaradhi yasiyotibika. Na watu wote hawa wanahitaji maisha. Kila mmoja anataka kuwa na gari zuri, nyumba nzuri, mke mzuri, watoto wasome academy, watoke Kayumba. Na malazi hayo tiba yake sio jina la Yesu, ni Mwenyezi Mungu ndio anaweza akawatibu. Sasa basi, maji hayo anayowapa mnajua ni maji gani? Aha. Hayo maji Waislamu ni yale aliyotumia Nabii Ayubu alayhi salatu wassalam. Mimi bahati nzuri nimefika alipoishi Ayubu, nimefika mji mmoja unaitwa Salala, na ninazungumza kwenye YouTube. Hii ni YouTube hapa nazungumza, dunia yote inaniona. Kama nitasema uongo, duniani kote mnakonisikia mnaweza mkatuma comment zenu Tanzania, muambie Mwaipopo muongo tapeli, kama haya maji hayapo hapo Salala. Salala ndipo kwenye kaburi la Nabii Ayubu nimefika. Unakwenda pembeni, kuna kaburi, kuna unyayo wake alipokanyaga, kuna sehemu alipokuwa amekaa. Nimesali pale raka mbili. Hiyo ni Middle East, nchi za Waarabu. Mungu anawapa utukufu Waarabu, sio wazungu. Nimefika hapo Waislamu, nimesali raka mbili, wallahi mpaka machozi yalinitoka. Alipokuwa amekaa Ayubu ameoza mwili, wake zake wote wameondoka, kabaki mke mmoja tu, mke mwema. Ayubu siku moja akaondoka, akasema anakwenda toilet yeye na mke wake. Wakati anakwenda toilet anarudi, Ayubu alisimama, ameoza mwili. Mnajua, ngoja niwaambie, uchawi uko na wachawi wako na wanaloga usiku na mchana. Ukiona wanakuloga wanakukosa, mshukuru Mungu. Usijiite mimi mcha Mungu nasali sana. Hakuna mtume walimloga. Wewe una ucha Mungu kuliko mtume? Na aliyemloga mtume alimwambia Mungu hivi, aliomba dua ya kumwomba Mungu chao mzuru mtume. Wachawi na wao wanamuomba Mungu. Huyu mchawi Myahudi aliomba Mungu akasema, Mungu kama Muhammad ni mtume wako uchawi huu umpate, kama sio mtume wako uchawi huu usimpate. Hivi kwa akili ya kawaida hii dua Mungu anaweza kaikataa? Hii dua mjarabu shekhe, Mungu anaikubali wallahi. Mtume akapigwa kitu siku 30 tabani, anayumba mtume wa Mungu. Mungu akamletea zile mwadhateni, akawa anazisoma aya kwa aya mwadhateni, Uchawi ukafeli, ukawa unafunguka fundo moja hadi moja, kuonesha Qur'ani ndio final say. Nje ya Qur'ani hakuna usalama. Lakini Mungu aliacha ili iwe mfano na watu wayakinishe, waamini Qur'ani inaweza. Na watu wengi wana maradhi ya kishetani. Mtu analala anaota anafanya tendo la ndoa, akitafuta pesa hapati, akipata pesa haikai, akitaka kuoa haowi, mwanamke akichumbiwa chumba hamuowi, akitaka kufanya tendo la ndoa anashindwa, alafu anakuwa anajidanganya. Kuna mmoja nimemkuta Mwanza anadumu lita 5, kachemsha midawa amejaza, ananiambia Mwaipopo, hii dawa ya nguvu ya kiume hii, hii dawa ya nguvu ya kiume hii. Nikaona ukweli ndio stupid, hata elimu hamna shule wewe. Hivi wewe kuna nguvu, kuna dawa ya nguvu za kiume duniani? Dumu zima anataka limalize, alafu dumu lenyewe chungu kweli kweli shekhe. Mwanaume anapiga kikombe kaka, uso amekunja. Nikamwambia wewe utaoza figo wewe, mwaga.
Mi bwana na shida sana, nikifika kwa mke wangu nashindwa tendo la ndoa. Wallahi. Na watu wote wanaambia ni dawa ya nguvu za kiume, waongo. Waongo. Ngoja nikuelezeni kwa haraka haraka maisha zangu. Yako maradhi kisayansi yanayosababisha mtu akose nguvu za kiume. Yako maradhi hayo, ikiwemo ugonjwa wa kisukari, presha, gauti, tezi dume, vidonda vya tumbo ulcers, au la uwe na mshipa wa ngiri, au stress, Wewe una msongo wa mawazo, umeenda ofisini umekosa hela, nyumbani unadaiwa kodi ya nyumba, mtoto anataka kwenda shule, utaweza kushiriki tendo la ndoa wewe? Mtoto akikukaribia kofi, nenda kwa mama huko. Wewe huna hela, huwezi kufanya tendo la ndoa. Sasa watu wengi wana midumu imejaa ndani, wengine wana machupa kama hayo ya Kilimanjaro kajaza madawa, anatembea nayo dawa ya nguvu za kiume. Wewe umepata wapi hiyo dawa? Hakuna ugonjwa unaitwa nguvu za kiume, hakuna. Ima ukiona hauna maradhi hayo huwezi hilo tendo, basi moja kwa moja wewe huli ukashiba, unashindia vichipsi vya kukaanga kwenye mafuta ya kolie. Ukiona unakula unashiba, wewe una jini mahaba. Kalete shaka. Wewe una jini mahaba. Na ukiwa naye mnyama huyu hutoa wala hutoka na mke. Sasa hebu nisomee Qur'ani Surati Swad Mbogo sura ya 38, nimalize na aya hiyo, aya 41. Sikiliza hii aya, nimeikuta kule kwa Nabii Ayubu. Maneno haya aliyasema Ayubu, ambayo wachungaji wanayatumia, wanakuingizeni chaka kila siku. Sikilizeni hiyo aya.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo
Na mkumbuke mja wetu Ayubu.
Mungu anasema namkumbuke mja wetu Ayubu. Aya hii alisema Ayubu maneno haya, Mungu akayaweka. Sasa Mungu anamwambia Muhammad, na mimi na wewe, mkumbukeni mja wetu Ayubu. Ayubu alisemaje?
Na mkumbuke mja wetu Ayubu alipomuita Mola wake akasema,
Ayubu alimwita Mola wake, yuko tabani kaoza mwili, anarudi na kijifimbo chake, akamwambiaje Mungu?
kwa yakini shetani amenifikishia udhia na taabu.
Ayubu anakubali alikuwa na wake wakaondoka, watoto wakafa, mali zikateketea. Yani kwa Tanzania Ayubu ni balesa, kafilisika kila kitu. Sasa Ayubu anarudi anamwambia Mwenyezi Mungu, hakika shetani amenitia uzia na amenitia tabu. E Mola wangu, na kuomba uniondoshee maradhi haya. Ayubu nabii anakubali shetani kamtia shida. Wewe shetani asikuzidi maarifa, wewe nani? Aha.
Akasema, niondoshee Mola wangu maradhi haya yaliyonishika.
Ayubu anamwambia Mungu, niondoshe maradhi haya Mola wangu yaliyonishika, sina kukimbilia ila ni wewe. Endelea.
Mwenyezi Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia Ayubu,
uharikishe mguu wako,
uharakishe mguu wako hapo uliposimama,
patachimbika chemchem chini yako,
patachimbika chemchemu ya maji chini yako Ayubu.
maji yake yatakuwa dawa yako.
Maji yakitoka yatakuwa dawa kwako wewe Ayubu. Aha.
Basi haya maji baridi ya kuoga
Hayo maji yalikuwa baridi, Mungu akamwambia koga Ayubu maji hayo.
na haya maji baridi ya kunywa
Hayo maji yaliyokuwa baridi Ayubu kunywa, kunywa Ayubu.
yanywe.
Maliza, endelea.
Naendelea nasema, na tukampa watu wake.
Akanywa Ayubu na watu wake wakapewa. Ayubu akapona, akawa very strong. Kwa haraka mimi nimefika hapo, maji nimeyaona, wanakuja Wakristo wale mabuza, mabeniani, Wahindu wanateka maji, wanakwenda kwenye nchi zao. Wanakuja na madege, wanateka maji, wanakwenda kwenye nchi zao, na watu wenye maradhi ya kila aina, watu wanakwenda pale, wanateka, wanakoga. Ili tukio lipo na Mungu amesema ndani ya Qur'ani na yako Mashariki ya Kati. Hebu nipe nionyeshe Sheikh, kwa sababu tusiwe na akili za kina Tomaso. Hayo maji haya hapa, na nataka nionyeshe advertisement kwa haya maji. Wallahi bilahi. Kwanza natoa angalizo, haya maji watu watatu hawagusi, kama anapinga aje. Mtu wa kwanza alielewa pombe, sio anayekunywa, alielewa pombe iko kichwani, asiguse haya maji. Mtu wa pili ni mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake, asiyaguse mpaka awe tohara ndio aguse.
Ndio anywe. Yaani huyu asiyatumie mpaka awe tohara. Mtu wa tatu Waislamu na msoko wa Waislamu ni ule mchawi analuka usiku nyau nyau nyau, yani mwanga asiguse. Sasa natoa homework. Kama yupo mchawi anasema Mwaipopo muongo, wallahi bilahi aje hapa nimwagie maji. Narudia tena, kama yupo mchawi analuka usiku anawanga usiku nyau nyau, ajitokeze anaambia Mwaipopo muongo, nimwagie maji, namkaribisha hapa. Rasuli akasema atakayekunywa Zamzam Mwenyezi Mungu anamuondolea maradhi yote yote, akiwa na imani na yakini katika nafsi yake. Kwa hiyo maji haya mabwana wanayatumia wachungaji duniani, yamempa utajiri TB Joshua pale Nigeria. Alikuwa na kanisa kubwa sawa na kilomita 1, sawa na uwanja wa mpira, na amekufa mwaka jana. Amezikwa kitajiri, kitajiri. Alikuwa na nyumba ina milingoti ya gold tupu imezunguka kwa kuuzia watu maji haya. Aliwahi kwenda sister wangu alimpiga $8,000 TB Joshua. $8,000 alichukua kwa dada yangu. Nikamwambia sister, wewe mbona kichwa chako sio kizuri? Oh, unajua sisi wasomi, yeye na masters ya uchumi. Kaambia msomi, nenda peleka pesa. Akarudi amekwenda tena. Kurudi bado ana shetani wa hatari. Shehe, nilimpeleka kwa ule shehe pale Tanga. Alisomewa sura 2 tu kwa siku 2, mzima mpaka kesho. Akanifuata, kaka sasa vipi na mimi nisilimu? Nikamwambia unasilimu kwa ajili ya kutibiwa? Silimu kwa kumwamini Mungu. Akaniangalia, dada yangu anavaa majinzi. Akashindwa kusilimu. Akasema siwezi kuvaa baibui. Nikamwambia basi nenda, tukulazimishi dada yangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wasiokuwa sisi wanatushughulikia kwa rasilimali zetu sisi wenyewe. Narejea, kama kuna Muislamu yupo, nataka nionesheni kama yuko Muislamu huwa anapandisha shetani, ana jini. Shembogo, mimi nataka nimtoe mtu jini kwa maji haya haya. Na mtu aje nisachi, sina ilizi wala tunguli wala pembe. Hapa hapa. Aje mtu kama ana shetani, huwa anapandisha, anaanguka, anamtesa, mimi nitoe jini kwa maji haya haya. Hapa hapa, na akitoka hapa mzima. Kama yuko mtu huwa anapandisha jini, usiku anaanguka, analia, mimi nije nimtoe jini kwa maji haya haya. Kwa hiyo ndugu zangu, nimependa nikupeni hiyo dondoo kwa wale ambao wana matatizo ya maradhi. Hata uwe na sukari, moyo wako unakwenda mbio, mwili wako unaamanika, hebu aje mmoja nimpe zawadi ya maji haya alafu aende. Aje, sio mchawi, sijasema mchawi, mtu tu wa kawaida. Njoo baba yangu nikupe. Njoo baba. Aya. Fungua unywe baba, kakae pale. Aya. Kidogo tu kunywa na nyumbani ukifika unamalizia. Lakini maji hayo ukiyapata usichanganye na maji mengine. Usije ukachukua maji hayo ukasema nina ndoo moja nyumbani ukajaze alafu anze kugawia watoto. Haya maji yana utaratibu wake. Vizibo hivyo unafungua unakunywa viwili viwili. Wale watu ambao wanafanya uchawi wasiaguse. Mtu alielewa pombe, alielewa, sio anayekunywa, alielewa, asiguse. Mwanamke ambaye yuko kwenye ada yake asiyatumie, na usiingie nayo chooni, na ukiwa tohara utatumia kunywa kidogo kidogo na kujipaka. Kuna watu ndugu zanguni, nimalize, wanaishi mu mijini kwa sababu ya uchawi na ushirikina na kuchukua pesa za watu, wanaita chuma ulete. Kila siku asubuhi mtu unamwona kanzu inang'aa, ndevu inang'aa, kazi hana. Mnajiuliza huyu anauza unga, hauzi unga, huyu bwana anauza nini? Hana kazi yote, lakini anang'aa, kanzu inang'aa. Shehe anakuwa na shilingi 10,000 moja tu, anavizia saizi jioni, anakuja dukani kama hapa, anaambia huyu dada, dada naomba ndizi mbili, anatoa 5,000. Dada akipokea ile 5,000 tu anarudisha 50,000, mtaji yote kamaliza, mzee anaondoka. Anakwenda duka lingine, naomba sukari kilo moja, anatoa 10,000. Ikitolewa chenji kilo moja amepewa, baada ya kurudishiwa shilingi 8,000 anapewa 800,000 au 80,000, anaondoka. Akitembea maduka 6 kwa siku, miezi mitatu anakula kuku ndani.
Yeye na mkewe. Watu wanajiuliza bwana anafanya kazi gani? Ni askari? Hapana. Mtu gani huyu? Watu wengi mijini ndio wana ushirikina wa namna hiyo. Sijui kumnahitaji wanatachuma ulete. Sasa wewe chukua haya maji, kunywa kidogo, jimwagie au yaweke karibu na biashara yako kama maji ya kunywa tu. Basi utamwona akija pale anakula mweleka. Alafu utaambia mzee, nenda ukatubu sana kwa Mungu, acha ushirikina wewe. Mwanga mkubwa. Na la mwisho, kesho tutakuwa na mkutano hapa. Kesho tunaanza saa 9 mapema, na kama kuna wachungaji waje. Waje mapema. Ndugu yangu Muislamu, kama unavyoona hapa tuko katika jiji la Tanga, ndio tunamaliza mkutano wetu wa Kiislamu, na hawa wote ndio Waislamu wanaotawanyika kutoka katika jiji la Tanga. Tunachohitaji Waislamu, tusaidiwe vyombo. Tumezungumza sana kuhusu vyombo. Vyombo, generator tunalo, lakini hatuna vyombo. Kwa kazi ya Mungu sasa inakwenda kutushinda. Na kwa nini Muislamu unapoambiwa majukumu unaona kama unadhalilishwa, unaona kama dini si yako? Kwa hiyo hapa hivi sasa tuko katika jiji la Tanga, tunahitimisha mkutano wetu. Ukitaka kupata habari zetu nyingi, jaribu kusubscribe na kucomment na kushare inshallah. Mimi mhubiri wako mkongwe, msimulizi wako ni Sheikh Mwaipopo kutoka hapa jijini Tanga. Hivi tumetoka vijijini. Na unaweza ukasubscribe, ukacomment na ukashare kwenye YouTube ya Sheikh Mwaipopo TV. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.